Rais William Ruto anatarajiwa kuzindua vitambulisho vipya vya kidijitali Maisha Cards tarehe 29 mwezi huu. Hata hivyo, mashirika ya kijamii yadai kuwa mchakato wa kufanya mabadiliko ya vitambulisho vya sasa haujafuata sheria na hakuna tofauti yake na mradi wa Huduma Namba uliogharimu Wakenya takriban shilingi bilioni 10 na kisha kuzimwa na mahakama.
There has not been a single public participation forum or other channel created to solicit input and feedback from the Kenyan public. No data protection assessment has been made public. No public awareness has been conducted, and no safeguards have been put in place to ensure Kenyans who have struggled to obtain documentation can acquire a UPI created or a UPI or related government services.
Mashirika haya yanaitaka Wizara ya Usalama wa Ndani kusitisha shughuli hiyo mara moja hadi wakati ambapo sheria wanazodai zimekiukwa zitakapofuatwa kikamilifu.
Huduma mpaka saa hizi tuko katika Court of Appeal, hakuna sheria ya rollout ya huduma. Wameenda na kile kinachoitwa Miscellaneous Amendment Bill.
Kwa sasa wametoa masharti yao kwa serikali kabla ya utoaji wa vitambulisho vya dijitali ambayo ni pamoja na kubuniwa kwa sheria mwafaka zinazodhibiti matumizi ya data zinazokusanywa na kuhakikishia Wakenya usalama wa data zao. Pia wanataka umma kushirikishwa kabla ya sheria na masharti husika kupitishwa. Iwapo wito wao utapuuzwa, hatua za kisheria zitachukuliwa.
Tutakuwa na kikao mwezi ujao, hatuna haraka sisi, ambayo tutaona vile tuta unify hiyo kesi ya kwanza, tutengeze loophole zile ziko ndani zote na turudishe wapi? Mahakamani. Kwa kuwa haja yetu kubwa, hatuzuii digital platform, rollout ya digital platform. Tunasema digital platform lazima ifuate sheria.
David Kagina, K24 TV.